Siasa, wengine wetu tumekuwa hapa kwa muda mrefu na tunaijua. Mimi nilifanya kazi na Mzee Moi, nikafanya kazi na Mzee Kibaki nikiwa waziri wake wa foreign, nikafanya kazi katika Senate Uhuru akiwa president, yesi kufanya kazi na yeye, na sasa tuko na Rais Ruto. Hakuna wakati region yetu imeangaziwa kimaendeleo kama ni kujenga TVETs, zile barabara zilikuwa zimekwama zimefufuliwa. Kuna mipango ya kujenga masoko, kuna mipango vile nimesema kufufua Nzoia na Mumias. Ukienda pale barabara ya Lurambi na Vaholo mpaka Musikoma inajengwa na zingine. Tuunge mkono serikali ili tutembee pamoja. Na hao wabunge wetu nimewashauri tukiwa bunge, Mugabe na Bulindo senator, muhakikishe wakati ya budget pia mnasukuma kupata miradi kubwa kubwa kuja upande huu, miradi ya maji, miradi ya barabara. Hiyo ndio wananchi watatukumbuka. Hakuna kiongozi atakumbukwa kwa sababu ya matusi au kusimama kupiga kelele na kurushia wengine maneno machafu.
Sisi tuko nyuma ya Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Vile Baba Raila Amolo Odinga aliunda chama cha ODM miaka 21 iliyopita, yeye alikuwa na azimio ya kuhakikisha ya kwamba siku moja chama cha ODM kitakuwa kwa serikali. Na Raila hakuunda chama cha kuishi kwa upinzani kila wakati. Ndiposa sisi tumepatia mamlaka kama wana ODM, tumepatia mamlaka kinara wetu ambaye ni youth leader Mheshimiwa Oburu aweze kuanza mazungumzo na vyama ambazo zinataka kuunda serikali, kuanza na chama cha UDA. Na sisi tuko na imani ya kwamba chama cha ODM kikiungana na chama cha UDA, serikali ya mwaka wa 2027 itakuwa inaongozwa na William Samoei Ruto.
Jambo ambaye naambia watu ya magharibi, mmekaa na kiongozi. Kiongozi ni Papa wa Roma. Kiongozi ni Fernandes Barasa. Wamekaribia hapo State House. Alafu hapa mnaambiwa muanze karata ingine. Mtakubali watu wa Western kuanza karata? Mimi nilikuwa nafikiria William Ruto akimaliza, na ni hivyo ndivyo inatakiwa hivyo, mtu ya Western Kenya akalie kiti bila kuwa mkabila.
Ile shida iko hapa Mulembe, na ni vizuri tuseme, ni kwamba makurutu wako na sauti sana. Mtu anachaguliwa safari ya kwanza, hata hajajua mlango na dirisha ni wapi bunge, lakini ameamka na maneno mingi na Kiswahili mingi, anajifanya ni kama anajua zaidi. Wewe umechaguliwa ni seneta safari yako ya kwanza, hata hujarudia kura, lakini umeshaanza kidole kunyoroshea Papa wa Roma. Sio ndio maneno ya kupoteza hapa Mulembe? Mimi nawaambia kama mnataka jamii hii isimame iwe kiti kimoja na mutawale taifa letu la Kenya, zoea kuzungumza kwa sauti, zoea kuzungumza kwa sauti.
Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulidanganya Raila Amolo Odinga kwamba utamsaidia kuwa rais. Wewe badala ya kumsaidia ulikuwa unakaa kule State House unalewa, na sisi tukaanguka kura kwa sababu yako. Kwa hivyo hiyo upuzi ambao ulitufanyia wakati huo hatutaki kuiona kwa sasa. Na umeona kwamba wakati huu watu wa jamii ya magharibi wote kwa kauli moja tumeamua kushikana na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kama kawaida yako unataka kuja kugawanisha mkoa wa magharibi kupitia watoto wetu. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tunakuambia ushindwe kwa jina la Yesu.